Semaji la kimataifa Ahmed Ally klabuni hapo Simba Sports Club ameweza kudumu na kuhakikisha kwamba kazi yake anazidi kuiendeleza na inazidi kuonekana bila ya shaka. Sasa wewe mdau wa soka, sisi tunaendelea kukusogezea update za kimichezo ili usiweze kuachwa na kupitwa na update za motomoto kama hizi kutokea kule magazetini, lakini na kwenye majukwaa mbalimbali ya kimitandao ya kijamii. Huko sisi tutakuwa tunakusogezea yanayoendelea na kuzungumzwa, lakini pia kujadiliwa na baadhi ya mashabiki kindakindaki, lakini na uongozi wa klabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Anazungumzia Simba, Yanga, Azam pamoja na klabu zote ambazo zipo hapa Tanzania na zinafahamika zaidi. Sasa wewe ili ujiunge nasi na usipitwe na habari hizo, uguse maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Utahakikishiwa kuwa mshabiki na mdau wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Haji Sunday Manara pamoja na timu yake ya Young Africans ambayo alikuwa akihudumu kama msemaji, mara baada tu ya kuweza kurejea nafasi hiyo kwake imekuwa ni ndoto tena, yani haipo, na ndio maana kumekuwa na tetesi kubwa sana zikimtaka Manara aweze kurejea Simba Sports Club alipokuwa akifanya kazi mwanzoni na kuendelea kujikuza kwenye sekta yake ile ya usemaji. Sasa safari hii mashabiki wengi pamoja na mapeji na magroup mbalimbali, na maanisha kurasa za mitandao ya kijamii za mashabiki zimekuwa zikiendelea kuzungumzia hili suala ama sakata la Manara kurejea klabuni Simba Sports Club, na wengi walikuwa wakidhani kwamba huenda ikawa ni trending, lakini pia na kashfa za chini chini, lakini wengine wakidai kwamba walikuwa wakitaka kumharibia Manara ionekane kweli kutengeneza kama kiki, lakini swala hili bwana limekuja kuthibitishwa na Ahmed bin Ali yeye mwenyewe kama msemaji. Amedai yeye hana baya na Haji Sunday Manara, anamkaribisha kwa mikono miwili na moyo mkunjufu kabisa arejee. Yeye ni jembe na siku zote atabaki kuwa jembe, kwani hana kinyongo naye. Yeye amejitahidi sana kuwafunza katika mengi ambayo wao vijana walikuwa huenda hawayafahamu katika moja na mbili za kimichezo na uzungumzaji. Wamejifunza zaidi kutoka kwa wao kama wakubwa wa kazi, na hivyo haoni sababu ya yeye kwenda kupinga, ama hata kama ni kweli Haji Sunday Manara atataka kurejea klabuni hapo, basi milango iko wazi kabisa, imefunguliwa. Jembe hili ni la muda wote, kwani wanajua nafasi kubwa, lakini pia na cheo na uwezo mkubwa aliokuwa nao Haji Manara ni wa tofauti kabisa, na ndio maana yeye kama Ahmed bin Ali na msemaji hana baya wala haumii wala hatowahi kufikiria kupata chuki wala fitina juu ya Haji Manara. Hayo ndio maneno ya Ahmed Ally kama msemaji wa timu ya Simba Sports Club. Ikumbukwe pia Simba sasa hivi inazidi kujipambania na kuonyesha namna gani ambavyo wachezaji wanaweza kupata ule muunganiko mzuri kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inaendelea kufanya vizuri. Sasa kama Haji Manara atarejea kweli Simba Sports Club, itakuwa ni nafasi njema pia ya hamasa nzuri kuhakikisha kwamba hata mashabiki wanasupport kile ambacho timu imekuwa ikikifanya ndani ya muda wote, kuhakikisha kwamba ule ubora wa Simba Sports Club unakaa sawa. Kwani ukiangalia Simba Sports Club ni timu kubwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na nje, kwa sababu ina rekodi kubwa sana za utofauti ambayo Simba imeweza kujiwekea tofauti na timu nyinginezo. Hivyo basi hii inatakiwa iweze kuboreshwa na kulindwa kuhakikisha kwamba wachezaji nao wa sasa hivi wanaweza kusimamisha uimara wa wanamsimbazi, kuhakikisha ile hamasa inarudi na mambo mengine yanaendelea, kwani Simba ni ya damu nyekundu, yani wa Msimbazi wote wanatakiwa waweze kukaa sawa, waweze kuishabikia timu sawia. Basi mimi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na habari kama hizi motomoto za kimichezo.